Kwa 1972, 1977 ndo sisi tuliingia kwenye urithi na tukawa na maeneo saba ambayo kama maeneo ya Kilwa, Songo Mnara, Selous yenyewe, hifadhi ya Ngorongoro, Serengeti, Kondoa na Zanzibar. Na bado maeneo haya ni machache kulinganisha na utajiri wetu. Kati ya eneo ambalo hatuliongelei sana ni kwamba Tanzania kwa ufupi, tunaposema cradle of humankind ni sentence fupi sana, lakini it's actually true for every sense of the word. Ukienda Ngorongoro utakuta the cultural heritage ya Ngorongoro, utakuta ni layers and layers and layers of proof of life na cultural existence, yani kwamba palikuwa na maisha ya tamaduni mbalimbali kwa miaka mingi. Lakini maeneo ya Monduli hapa kuna evidence kwamba zama za chuma zilianzia hapa. Lakini ukienda Kilwa, but once upon a time Kilwa was the biggest, ulikuwa ni mji mkubwa kuliko wote katika bahari ya Hindi. Sisi wa Tanzania tunao wataalamu wengi na wa kutosha na wabobezi ambao wanaweza wakaongoza jitihada za kutambua na kufukua maeneo mengi ya urithi. Pamekuwa na tamaduni ambapo wataalamu toka nje wamekuwa wakija na sababu mbalimbali. Nyingi ni sababu nzuri, labda wamekuja na wanafunzi na kadha wa kadha. Lakini kwa vyovyote vile bado hizi ni hifadhi zetu ambazo tungependa sisi kama kuna chochote faida inapatikana basi iwe ni sisi ambao tuna take lead, tunasimamia. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba kwanza naomba niseme nyie kama wahifadhi, kazi mnaofanya ni ngumu. It's not easy. Kwa muda mchache nimekaa wizarani nime appreciate the difficulty kwenye kutunza haya maeneo. Na case in point, kwa mfano Kilimanjaro, just to get moto unawaka, just to get there, kufika tu kwenye moto ni shughuli. Mimi I went na ndege na helicopter mara 11. In those 11 times I could only see fire twice, just to see the fire, not to reach the fire. Kwa asilimia kubwa tumekuwa tukifanya conservation and protection, kwa maana ya tunatunza maeneo haya ya malikale, whether ni heritage or whether ni sio heritage. It's time to look for commercialization of the places, sustainable commercialization. But if today ukaenda Kilwa ukachimba ukapata kikombe ambacho kiko kamili, kile kikombe kinaweza ikawa na thamani ya bilioni 10. Is a lot of money kwenye malikale. Kwa hiyo kuna a lot of money we can make there. Sasa kwenye wengi wakati mnatambulishwa, wengi ni viongozi. Nimeona wengi ni viongozi kwa nafasi moja au nyingine. Take a lead please. Naomba huko mliko, kokote kule uliko, leta ubunifu katika uongozi. Our interest as government ni how hizo malikale zilizoko zinaweza zikaongeza kipato cha serikali. So tunao urithi, tunao mahitaji ya hela, and then tunayo wewe hapa katikati. So we believe wewe ukileta ubunifu katika uongozi, you can help to use malikale tulizonazo kuweza kuleta kipato kwa ajili ya maendeleo ya nchi.